Narudia kusoma Njaa Nipishe na Kando. Njaa nipishe na kando. Njaa mno watughasi, watutia kibuhuti, wanatunyima nemsi, huingiapo katikati, watupigisha korosi, mithili ya fumatiti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa hutuma nafusi, sheria isifuati, na kuipa wasiwasi, isitue kama nyati. Ndipo iba shahasi, bangili au vibeti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa huleta mikosi, maradhi yakadhibiti, hutukimbiza kwa nesi, mbio mbio za anati, hutulisha hadi nyasi, tukakonda kama kuti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa mithili virusi, mwilini kijiketi, humdhoofisha upesi, mzima huwa kaputi, alotumia mafosi, hubakia mlingoti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa huvuruga hisi, akili huingia shoti, hata jambo liwe pesi, ubongo huzongwa neti, mawazo hufungwa lasi, mithili ya darumeti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa ndo ufilisi, za rijali na banati, bibi huleta utesi, azikosapo chapati, jiko liwazi nafasi, pana paka ameketi. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa huvunja harusi, ilojaa neemati, ikaisha makesi, kwa kadhi hadi kwa koti, unyumba ukawa basi, wakazikosa bahati. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa upesi upesi, hufukarisha mwanati, zikamwishia fulusi, na kuwezwa na wakati. Ndipo hufungwa ndusi, akauza zake suti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa sikupendi basi, umeshinda watafiti, huogopi polisi, bunduki wala manati. Kwangu wanuka kidusi, sinijie afiriti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa siipe nafasi, tuepushie jabaruti. Kanisani makasisi, silamu kwa masikiti. Ombeni na tujikisi, tuepuke utaiti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Kwa hivyo wakati wote ukisoma ushairi andika pale kando nambari kwa penseli. Ubeti wa kwanza, wa pili, wa tatu hivyo. Andika hizo beti. Upesi kabisa hapo kando andika beti. Beti ni ngapi? Uandike beti wa kwanza kwa penseli pale kando. Steve, nenda katafute kitabu kwa sababu una kitabu. Na nilisema kila mtu anapaswa kuwa na kitabu. Serikali inasema hivyo, nataka nishikwe. Nenda katafute kitabu. Kama una kitabu nenda. Umeandika hapo, umeorodhesha. Ukapata beti ni ngapi? Vizuri. Tulikuwa tumeshajibu swali la kwanza kwa kurejelea shairi hili ulilosoma, eleza matokeo ya njaa. Tukasema inatia wasiwasi. Inatia wasiwasi, tukasema ni haya ya ngapi? Ubeti, samahani, si haya. Sema inatia wasiwasi. Ubeti wa pili, tumeandika huku ubeti wa pili, mshororo wa pili, si ndio? Na kuipa wasiwasi. Inanyima neema, inanyima neema.
Samahani mwalimu.
Ubeti
Ubeti wa saba.
wa saba, vizuri sana. Mshororo wa kwanza, njaa huvunja harusi iliyojaa neemati, si ni sawa?
Naam.
Pia inahangaisha watu, ingia Steve vizuri. Inahangaisha watu. Kwa hivyo unapaswa kuangalia, si unaona vizuri hoja vile ziko. Aha. Inahangaisha watu, hufanya watu wahalifu wa sheria na kuiba, ukondesha, huua, hufanya akili zikose kuwaza, uharibu ndoa na ufakarisha wananchi. Swali la pili, kutoka kwa shairi eleza vina. Vina, si unajua kuangalia vina?
Kuna vina vya katikati na vya mwisho, si ndio? Vya katikati si mahali koma imeishia. Unaangalia kwa sababu ukiangalia ushairi huu ni ushairi, unasema vina vya kati ni C na vya mwisho ni T. Unaenda kwa mizani. Mizani si unajua ni silabi. Unahesabu zote kwenye ushairi. Unasema kila mshororo una mizani 16, lakini kila kipande kina 8. Si ni sawa? Kipande cha kwanza kinaitwa ukwapi, cha pili kinaitwa na cha tatu mwandamizi. Vizuri. Kwa hivyo utao ni 8, ukwapi ni 8. Kisha unaambiwa kibwagizo. Unapaswa kuandika kibwagizo. Si ni mstari wa mwisho ambao umerudiwa rudiwa? Unaitwa pia mkarara. Ni upi huo? Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Unanakili pale. Swali la tatu, andika msamiati unaotohozwa kutoka lugha ya Kiingereza ambao umetumiwa kwenye shairi. Tumeambiwa hapa unaswahilisha. Si tulifanya hapo? Tukaangalia korosi kwanza, unaiona wapi korosi? Ubeti wa kwanza. Mstari wa tatu. Korosi, cross, cross. Nesi, ubeti wa ngapi nesi? Wa tatu. Ubeti wa tatu, mshororo wa pili kuna nesi, nas. Virusi wa nne, virusi ni virus. Vizuri sana. Mafosi, fos, mafosi, mafosi, mafosi. Mafosi ni ubeti wa ngapi? Mafosi napaswa kuwa fos. Ubeti wa nne, vizuri. Mstari wa ngapi? Wa tatu. Shoti watano, watano, shoti watano, mshororo wa kwanza. Neti, neti, net. Ubeti wa tano, si ndio? Mshororo wa pili, wa pili. Koti, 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 tutapelekwa koti. Wa saba. Si tumeorodhesha pale, unaangalia vizuri haraka ubeti wa saba, si ndio? Mstari wa pili, koti ni kot. Suti, suti. Ubeti wa nane, suti, mshororo wa tatu, inapaswa kuwa sweet. Polisi wa tisa, inapaswa kuwa polisi. Vizuri sana. Nne, mshairi ana uhuru wa kurejesha na kurefusha. Inapaswa kuwa uhuru wa kurefusha, refusha na kufupisha maneno. Kurefusha, andika pale, kunaitwa mazida, mazida. Kurefusha ni ule uhuru wa mshairi au inaitwa idhini, idhini ya mshairi. Idhini ambayo anapewa, yani ana fursa, anaweza kufanya kile anataka. Ana uhuru wa kufanya pale vile anataka, unaitwa idhini ya mshairi au uhuru wa mshairi. Na hapa huo unaangalia kama kurefusha maneno kunaitwa mazida. Kufupisha kunaitwa inkisari. I N K, inkisari. Inkisari. I N K I S A R I. Inkisari. Huko ni kufupisha maneno. Kwa hivyo kurefusha maneno, unarefusha maneno na kuna kufupisha. Badala ya kusema mama yangu unasema mamangu. Si umefupisha? Au kuna kuboroga, andika hapo kuboroga au kubanaga sarufi, kuboroga sarufi. Unaandika, unapata mshairi ameandika njaa kando nipishe, andika hapo njaa kando nipishe. Huko ndio kuboroga. Njaa kando nipishe, njaa na kando nipishe, badala ya kusema njaa nipishe kando. Si unaona ameboroga sarufi? Ameichanganisha ile sarufi. Kwa hivyo hapa tunaangalia kwanza mazida, amerefusha maneno vipi? Maneno ambayo yamerefushwa pale ni ikijiketi.
Angalia ni ubeti wa ngapi? Ikijiketi. Ikijiketi. Ikijiketi.
Ubeti wa nne.
Ubeti wa 4 mstari wa kwanza uko pale?
Mstari wa kwanza.
Ikijiketi, andike hapo ijiketi. Na uweke kistari kifupi, inapaswa kuwa ikiketi. Ikijiketi inapaswa kuwa iketi. Pale juu natumai umeandika mazida, mazida. Hayo ni mazida, umerefusha maneno. Mazida. Ikijiketi inapaswa kuwa ikiketi. Tumesema neemati ni ubeti wa ngapi? Neemati wa saba.
Wa saba.
Ubeti wa saba umeona neemati inapaswa kuwa neema. Andika hiyo, neemati inapaswa kuwa neema. Nafusi, nafusi, nafusi ni ubeti wa ngapi? Nafusi, nafusi, nafusi.
Pili.
Pili, ubeti wa pili. Umeona nafusi mstari wa kwanza, nafusi, umeona hapo? Inapaswa kuwa nafsi. Andika hapo mfano, ndio wakati wote ukijiangalia mazida unaona vizuri. Inapaswa kuwa nafsi. Nafusi ni nafsi. Kisha kuna maneno kufupishwa. Tumesema kufupishwa kwa maneno kunaitwaje? Inkisari. Inkisari. Aya, ungiapo, ungiapo ni ubeti wa ngapi? Ungiapo. Ungiapo kwenye ushairi, ungiapo wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza. Mshororo wa pili, si ndio? Ungiapo inapaswa kuwa neno hilo limefupishwa, inapaswa kuwa uingiapo. Uingiapo, ongeza ile i, uingiapo. Uingiapo. Uongezi hapo, unaongeza hapo kwenye kitabu chako jamani. Kwenye kitabu chako nimesema huko usiandike, wewe ndio umeandika, andika huko. Ni nani? Ni nani amefanya hivyo? Ni nani? Wote umechorachora. Kitabu hivyo ndugu zako utatumia, ndugu zako. Atutafute alo, tutafute neno alotumia, alotumia. Alotumia. Alotumia.
Ubeti wa nne.
Ubeti wa 4, si ndio? Kwa nini hujaandika hapa kwa penseli 1 2 3 hivyo? Ubeti wa 4. Sasa unaanza kuhesabu kutoka hapa. Kwa nini hujaandika kwa penseli? Mpe aandike. Nilisema tuandike, wengine washaandika. Kwa nini hujaandika? Unaachwa na masomo wewe. Kwa hivyo alotumia inapaswa kuwa aliyetumia, imefupishwa inkisari, inapaswa kuwa aliyetumia. Aliyetumia. Kisha kuna kungia, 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 kungia. Watano, si ndio? Kungia, uko hapo kwa tano. Kungia inapaswa kuwa, usipigie mstari. Steve. Inapaswa kuingia, kuingia, kuingia. Usiharibu kitabu. Kisha kuna liwazi. Ubeti wa ngapi liwazi? Liwazi. Ubeti wa 6.
Sita.
Liwazi inapaswa kuwa liko wazi. Liwazi, liko wazi. Ayaandika maneno mengine pale, inapaswa kuwa siipe. Siipe inapaswa kuwa usiipe. Usiangalie ubeti, utaangalia baadaye. Siipe inapaswa kuwa usiipe. Andika mengi kwa sababu ya mtihani. Silamu, silamu inapaswa kuwa Waislamu. Silamu inapaswa kuwa Waislamu. Sinijie inapaswa kuwa usinijie. Sinijie, usinijie. Tuepushie, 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 tuepushie ina ile W. Tuepushie inapaswa kuwa tuepushie. Swali la tano ulikuwa umeulizwa, eleza maana ya vifungu vifuatavyo kama vilivyotumika katika shairi. Njaa mno watugasi, na maana njaa watusumbua sana. Njaa watusumbua sana. Pili, nzima huwa kaputi. Nzima mzima huwa kaputi. Mwenye nguvu hufa. Mwenye nguvu hufa.
Akili kuingia shoti ni akili kushindwa kufikiria. Akili kushindwa kufikiria. Kwangu wanuka kidusi ni kwangu wanuka vibaya. Kwangu wanuka vibaya. Njaa nipishe na kando ina maana njaa usinijie. Njaa usinijie. Swali la sita. Eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika kwenye shairi. Kibuhuti ni kuwa na wasiwasi. Kibuhuti ni kuwa na wasiwasi au waaka. Nemsi ni neema, hata sema ni baraka. Mikosi ni matatizo yapatayo mtu, matatizo anayopata mtu. Zahanati ni hospitali ndogo au dispensari. Rijali ni mwanamume. Banati ni binti au ni msichana, unasema mabanati. Banati ni binti ya msichana. Manati ni panda, panda au kifaa cha kupigia ndege. Panda ndio manati. Fulusi ni unajua ni pesa au gwenje. Afriti ni shetani, naweza kusema ibilisi. Jabaruti ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaitwa Jabaruti. Napaswa kuanza kufanya ufahamu sana.